Niombe wanakasulu wote popote wanaponisikia kupitia kwa masikio ya watu wote walioko humu, hakuna taarifa na hakuna maneno yaliyotoka kwa Mheshimiwa Rais kuambiwa kwamba KAMCHAPE waende wakachape Kigoma. Huo ni utovu wa nidhamu na ni udanganyifu ambao hautastahimiki kuendelea kusikiliza kwenye masikio yetu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, nitazungumza kuhusu swala la KAMCHAPE. Kama nilivyosema, pasipokuwa na usalama kazi hamna na maendeleo hamna. KAMCHAPE ni watu ambao wanajipatia kipato pasipokuwa na stahiki. Sisi serikali, Mheshimiwa Baba Askofu, tunaita KAMCHAPE ni wezi, wahuni, walaghai, wanyang'anyi na vitu vinavyoendana vya namna hiyo. Pamoja na kwamba KAMCHAPE, Mheshimiwa Baba Askofu, ili aweze kufika sehemu, sisi wananchi ndio tunayemwita. Sisi wananchi tunapanga kamati za kuchangishana fedha. Ulichoongea Mheshimiwa Baba Askofu kwa sahihi kabisa, na hizo ndizo taarifa na sisi tulizonazo za serikali. Na si kwamba serikali sisi tumekaa kimya, tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba KAMCHAPE asiendelee kuleta sintofahamu katika maeneo yetu. KAMCHAPE tukimkamata, sheria za nchi zipo, na bahati nzuri kama ulivyosema, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Katiba ni yetu wote na sio ya mtu mmoja. Sheria ni zetu wote na sio ya mtu mmoja, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sisi popote alipo KAMCHAPE pamoja na wafuasi wake tutafuatilia na tutawakamata, tutafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Nipende kuzungumzia hili swala la kwamba KAMCHAPE wametumwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, kauli hii sio ya ukweli na ni ya upotoshaji. Mheshimiwa Rais amefika hapa tarehe 17 mwaka jana mwezi wa 10. Wote tumempokea, na mimi bahati nzuri na mimi ndio kiongozi wa serikali. Kukiwa na maagizo anatoa kwenye serikali, mimi nayapata kutoka kwa serikali kuu kupitia kwa mkuu wa mkoa. Taarifa hizi za kwamba rais ameruhusu KAMCHAPE hakuna, ni za udanganyifu, za kutaka kujipatia kipato pasipokuwa na maana. Niwaombe waumini wote, niwaombe misa hii, niombe wanakasulu wote popote wanaponisikia kupitia kwa masikio ya watu wote walioko humu, hakuna taarifa na hakuna maneno yaliyotoka kwa Mheshimiwa Rais kuambiwa kwamba KAMCHAPE waende wakachape Kigoma. Huo ni utovu wa nidhamu na ni udanganyifu ambao hautastahimiki kuendelea kusikiliza kwenye masikio yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kuongea vitu vya namna hii tofauti na sheria za nchi. Hawa wanaongea ili wapate nafasi ya kutaka kupata hela. Sasa kupitia kwenu niwaombe mkawaambie kwamba mkuu wa wilaya, mimi Kanali Isaac Anthony Mwakisu, msimamizi wa serikali mkuu katika wilaya hii, hakuna taarifa za kwamba Mheshimiwa Rais aliwaambia KAMCHAPE wachape watu wa Kigoma. Waambie huo ni udanganyifu, na ikiwezekana tuone taarifa kwetu ili tuone huyo mtu namna ya kumweka sehemu inayotakikana kwa kumhoji zaidi haya maneno anatoa wapi. Ni upotoshaji mkubwa wa kutoleta kuendelea kuleta kutamalaki amani katika maeneo yetu. Ndugu zanguni, nawaomba sana haya mambo tuwakemee kwa pamoja. Taarifa za uongo za namna hii zisiendelee kusikika katika maeneo yetu.
Na wala tusiiachie serikali peke yake kwamba itawatafuta, mbona wao hawatafuti? Mimi na masikio mawili, mimi na wenzangu tuko wachache, lakini tukifanya kazi kwa pamoja tutaweza kukomoa hii kitu na kitaisha katika eneo letu. KAMCHAPE hatakiwi, nazungumza tena, patakiwi, na sehemu yoyote anapopatikana KAMCHAPE pamoja na wafuasi wake, sisi serikali tunakula nao sambamba mpaka tuwapate, na lazima tuwapeleke vyombo vya usalama au vya mahakama vya sheria ili waweze kupata kile haki yake ambayo inastahili. Tumekuwa tukipambana na hivi haya tukio, ninyi mmekuwa mashahidi katika wilaya yetu ya Kasulu, angalau hawa KAMCHAPE hawakuingia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulianza kuwa wakali toka mwanzo. Lakini wilaya zingine huko mmeona matukio mpaka wameuana, mliona matukio ya Uvinza, mliona matukio ya sehemu tofauti tofauti huko Buhigwe. Vitu vingi vimeshaharibika, vimefanyika kwa sababu ya effect ya KAMCHAPE. Sasa ndugu zanguni, sisi serikali
Hatupigi kidenge kwamba tumeshakamata
KAMCHAPE wangapi? Tunakamata, tunafikisha panapotakiwa, wanapelekwa mahakamani, wanafungwa. Si KAMCHAPE tu na wale wafuasi wao. Wewe ukiwa unaendekeza, unachukua hela kwa ajili ya kuwasaidia wale KAMCHAPE wakusanye, unalazimisha wenzako wafanye hiki, wewe tayari ni mfuasi wa KAMCHAPE. Ujue kwamba popote utakapokuwepo, usiku na mchana, jua na mvua, sisi serikali tunakutafuta na tutakukamata.